Naam, Bongo News we back again na moja kati ya story inayotrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na maeneo mbalimbali ya kuperuzi ni pamoja na ili swala la Harmonize kulalamika kwamba kuna mtu amekula pesa zake, na of course mtu anayemshukia ni mtu mzima Diamond Platnumz, na hizo pesa ni pesa ambazo zimetokana na nyimbo zake hit songs ambazo amewahi kuzifanya, na hizo pesa moja kwa moja zimeelekezwa kwa akaunti ya mtu mwingine bila yeye kushirikishwa, na inaonekana kwamba kuna mtu anafaidika na hizo hela ambazo zinatokana na nyimbo zake ambazo amewahi kuzifanya huyu Harmonize all the way from Mtwara, kijana kutoka Chitoholi, na anafanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava. Of course wasanii watatu wa muziki wa Bongo Flava ambao ni Alikiba, Harmonize na Diamond Platnumz ni wasanii ambao ukiwafuatilia vizuri utakuja kugundua kuwa ni wasanii ambao wana vita vya baridi chini kwa chini, na wasanii ni wasanii ambao kwa kweli kila mtu anapambana kivyake ili aweze kuwa namba moja, aweze kuwa trending, aweze kuwa msanii anayeongoza game la muziki wa Bongo Flava bila kuweka wazi kwamba kuna mashindano. Wasanii hawa hushindana, lakini mashindano hayo hayajawekwa wazi. Ni kutokana na jinsi ambavyo wasanii hawa wanapambana, kila mmoja kwa nafasi yake, na kila mmoja mara nyingi akijitangaza na kujipambanua kwamba yeye ndo msanii namba moja kwa muziki wa Bongo Flava. Na wasanii hawa of course ni wasanii wanaojiamini sana na ni wasanii ambao wanakubalika sana na wanapendwa na mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava. Of course Alikiba yeye mara nyingi akijiita King, lakini Harmonize akijiita Konde Boy Komi number one, na huu Diamond Platnumz akijiita Simba kwamba yeye ndio Simba wa muziki wa Bongo Flava. Kila mtu akijiita kwa jina analoliona yeye kwamba linafaa na linaweza kuexplain vizuri au kuthibitisha zaidi kwamba yeye ndio number one au ndio on top katika muziki wa Bongo Flava. Of course vita ambavyo vinaendelea kati ya wasanii hawa watatu ni vita vya baridi. Vita baridi siku zote ni vita ambavyo vinapiganwa kimya kimya bila kuonesha dalili zozote za kuwepo na vita, lakini uwepo wa vita huonekana pale ambapo vitendo vinajidhihirisha vyenyewe kwamba watu hawa wako kwenye vita ambavyo vinaendelea kupiganwa. Na wasanii hawa watatu wa muziki wa Bongo Flava, nikimaanisha Alikiba, Diamond Platnumz na Harmonize, ni wasanii ambao kila mmoja anajiona kwamba yeye ndio namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava na wala si msanii mwingine yeyote. Of course wasanii hapa ni wasanii ambao wana kipato kikubwa zaidi ambacho kinatokana na shughuli zao za muziki wa Bongo Flava. Wasanii hawa ni wasanii ambao wakihudhuria show ni wasanii ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi, na ni wasanii ambao dau la show wanazozifanya ni dau kubwa mno ikilinganishwa na wasanii wengine ambao wanafanya pia muziki wa Bongo Flava kwa dau la chini. Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize ni wasanii ambao wameweza kufanikiwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava, na vita hivi vinavyoendelea kati yao ni vita ambavyo vinapiganwa ili kuchukua nafasi ya kwanza. Nani anakuwa nafasi ya kwanza, nani anakuwa nafasi ya pili na nani anakuwa nafasi ya tatu. Lakini wasanii hao wote watatu wanapigana ili kila mmoja aweze kuchukua nafasi hiyo ya kwanza. Tatizo ni namba moja, tatizo ni namba moja ndio inapiganwa. Namba moja ndio mpango mzima na wasanii hawa wanapambana ili kila mmoja aweze kuwa namba moja. Na hii vita hawajawahi kuiweka wazi, lakini ukweli ni kwamba kuna vita ambavyo vinaendelea kati yao. Ni vita vya kazi, vita vya kupiga kazi ili kila mmoja ahakikishe kwamba anakuwepo kwenye position nzuri ya kuchukua hiyo nafasi ya kwanza katika muziki wa Bongo Flava, na kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba na anapambana ili aweze kuhakikisha kwamba anachukua nafasi ya kwanza katika muziki wa Bongo Flava, na kila mmoja anapambana ili aweze kuhakikisha kwamba anakuwa msanii namba moja kutoka East Africa na hata Afrika nzima kama itawezekana, japokuwa wa Nigeria wako vizuri zaidi katika masuala mazima ya muziki kwa bara zima la Afrika. Lakini hapa East Africa of course Tanzania tuko vizuri sana na wasanii ambao wanaweza wakachukua nafasi hizo za kuiwakilisha East Africa ni hawa wasanii ambao wanatoka hapa nchini Tanzania. Na of course Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize ni wasanii ambao wanaweza wakatajwa zaidi katika level za international.
Ukiachana na hapa East Africa wanaweza wakatajwa zaidi katika level za international. Wasanii hao ni wasanii ambao wanaweza wakashika na nafasi za juu zaidi pia katika rank nzima ambayo inajumuisha wasanii wakubwa zaidi hapa barani Afrika. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hii ni Bongo News, the best online media.